Ni nani atakayefika wa kwanza mwezini kati ya Russia na India? Usisahau kuandika komenti yako hapa chini baada kusikiliza makala hii. Mimi naitwa Ananias Edgar. India imetuma tena chombo chake cha anga za mbali cha Chandrayaan mwezi uliopita. Na kwa upande mwingine Russia pia imejitosa katika mbio za kufikia mwezi baada ya takriban miongo mitano. Vyombo hivi viwili ni vya anga vya Russia na India ambavyo vinatarajiwa kusafiri kwa nia ya kutua mwezini. Chandrayaan 3 ya India na Luna 25 ya Russia tayari ziko angani, zikiwa na kifaa cha kutua kila kimoja ili ziweze kuandikisha historia ya kutua kwenye ncha ya kusini. Yaani upande wa giza wa mwezi. Hii ni sehemu ya mwezi ambapo hakuna chombo chochote ambacho kimewahi kufanikiwa kutua. Vyombo hivi viwili vilielekea mwezini kwa lengo la kutafuta maji yaliyogandishwa na madini yoyote yanayoweza kupatikana katika sehemu hiyo ya mwezi. Russia ilizindua Luna 25 mwezi Agosti 11 mwaka 2023. Wakati India ilizindua Chandrayaan 3 mnamo Julai 14 mwaka huu. Vyanzo vya habari vinasema kwamba vyombo vyote viwili vitatua mwezini kwa wakati mmoja. Watu kote ulimwenguni wanangojea kuona ni kipi kati ya chombo cha Russia na cha India kitafanikiwa kutua cha kwanza kwenye nchi ya kusini ya mwezi. Lakini mbio za kwenda mwezini hazikuanza leo, zilianza miaka 1960. Wakati huo kulikuwa na dau kati ya Marekani na muungano wa Kisovieti kuhusu ni nani angekuwa wa kwanza kumpeleka binadamu mwezini. Russia ilishinda satellite ya kwanza katika mzunguko wa dunia. Mtu wa kwanza angani na kutua kwa chombo kisichokuwa na rubani kwenda mwezini, lakini kwa safari ya Apollo, Marekani alikuwa ya kwanza kutua mwezini na kupata mafanikio makubwa. Mamilioni ya watu ulimwenguni kote walitazama mafanikio haya ya Marekani kwenye TV. Baadaye Marekani ilituma vyombo kadhaa vilivyoongozwa na binadamu kwenda mwezini. Mpango wa Apollo wa Marekani uliisha mnamo mwaka 1972. Baada ya miongo mitano hakuna nchi nyingine isipokuwa Marekani ambayo imefanikiwa kumpeleka binadamu mwezini. Mnamo Julai 14 mwaka huu chombo cha Chandrayaan cha India kiliruka kutoka duniani. Pia kilikuwa na gari lililotengenezwa mahususi kwa ajili ya kusafiri mwezini, au rova la magurudumu 6 pamoja na vyombo vya kisayansi ili kupata habari kuhusu uso wa mwezi. Inatarajiwa kwamba baada ya mizunguko kadhaa ya mwezi chombo hicho kitajiandaa kwa kutua kwa mwandamo wa kwanza, na kisha kitatua kwenye uso wa mwezi mnamo Agosti 23. Chombo cha Russia Luna 25 kiliondoka kwenda mwezini mnamo Agosti 11, kinaelekea mwezini kwa njia iliyonyooka na kwa mwendo wa kasi zaidi kuliko kile cha India Chandrayaan. Na kinatarajiwa kufika mwezini ndani ya siku 10 baada ya kuzinduliwa. Shirika la anga za juu la Russia Roscosmos kinasema kwamba Russia inataka kuwa nchi ya kwanza ulimwenguni kutua vyema kwenye ncha ya kusini ya mwezi. Lakini inatarajiwa kwamba safari ya Luna 25 inaweza kuwa ya kasi ya polepole na kinaweza kuchukua muda mrefu zaidi kuufikia mwezi. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba Chandrayaan kitatua kwenye uso wa mwezi kikiwa cha kwanza. Iwe Russia au India, hakuna shaka kwamba nchi nyingi zinavutiwa tena hatua ya sasa ya kuufikia mwezi. Hivi sasa kuna dalili za maji kwenye mwezi, hivyo wanasayansi pia wanafurahi. Wanaamini kwamba ikiwa msingi utajengwa juu ya mwezi katika siku zijazo, mafuta yanaweza kutayarishwa kutoka kwa hewa ya hydrogen ya maji yaliyohifadhiwa. Sababu moja ni kwamba maji haya yanaweza kutumiwa kama maji ya kunywa katika siku zijazo. Mbio za ushindani kati ya Luna 25 ya Russia na Chandrayaan 3 cha India hakika zimeleta mwelekeo mpya tena katika uchunguzi wa uso wa mwezi. Sambamba na India na Russia, Marekani, China, Israel, Japan na makampuni ya kibinafsi pia yanapanga safari za uchunguzi mwezini zisizokuwa na binadamu.
Kwa wengine huu ni ushindani wa kirafiki, lakini ni wazi kwamba kila mpango wa uchunguzi utathibitisha kwa sura mpya katika kitabu cha ujuzi kuhusu mwezi. Hatua ndogo ya kila nchi ya kutua juu ya mwezi itasaidia wanadamu kuelewa mfumo wa jua. Lakini wataalamu wanasema kwamba yeyote atakayetua kwenye ncha ya kusini ya mwezi ni muhimu sana. Inaonekana kwamba watu wawili wanaotua mwezini wanaweza kutua mwezini kwa wakati mmoja. Lakini inavutia sana. Anasema Wendy Whitman Cobb, profesa wa masuala ya kimkakati na usalama katika chuo kikuu cha Air Force One cha Marekani. Wanasema kwamba Russia ilitaka kuzindua Luna 25 mwaka 2021. Lakini kwa sababu fulani ilichelewa na imeweza kuzinduliwa mwaka huu. Na wanasema kwamba India iko katika hatua moja mbele ya Russia katika suala hili. Kwani chombo chake tayari kiko kwenye mzunguko wa mwezi. Hii inaweza pia kuweka shinikizo kwa Russia kufika mwezini kwanza, kwani imechagua njia ya moja kwa moja kuelekea huko, anasema. Chandrayaan 3 kina uzani mara mbili ya Luna 25. Na kinarushwa kwa roketi yenye uwezo mdogo ikilinganishwa na chombo cha anga za juu cha Russia. Hii ina maana kwamba Chandrayaan 3 itafanya mzunguko mrefu wa mviringo kuzunguka dunia na kisha kujizindua kuelekea mwezi. Shinikizo kubwa zaidi katika programu zote mbili litakuwa kwa waendeshaji, ambao watalazimika kufanya tathmini sahihi kabla ya kutua kwenye mwezi, ili kusiwe na usumbufu katika mchakato wa kutua. Hitilafu ndogo ya kiufundi ya dakika ya mwisho inatishia kuvuruga misheni nzima. Na hakuna misheni yoyote itakayochukuliwa kuwa ya mafanikio hadi itakapotua kwa mafanikio kwenye uso wa mwezi. Hata hivyo ni kweli pia kwamba hili pia ni suala la fahari ya taifa kwa nchi zote mbili. Russia inakabiliwa na viwango vingi vya vikwazo baada ya kuanzisha operation maalum ya kijeshi dhidi ya Ukraine. Kwa hivyo anataka kuthibitisha kuwa uwezo wake katika uwanja wa anga hauathiriwi na sababu yoyote. Vikwazo hivi vimeathiri vibaya mpango wa anga za juu wa Russia, anasema Whitman Cobb. Stefania Paladin, ambaye anasoma tasnia ya anga katika chuo kikuu cha Malkia Margaret nchini Uingereza. Anasema kwamba wakati Umoja wa Kisoviet uliweza kutua roketi yake ya kwanza na rover mwezini miaka ya 50 iliyopita. Wakati huo Russia haikuwepo. Kwa inavyoonekana Russia ilishinda mbio hizi hapo awali. Lakini baada ya Luna 24 mnamo mwaka 1976 Russia haikuzingatia sana misheni hii. Luna 25 ni jaribio la kuzindua tena misheni ya mwezi wa Russia baada ya miaka mingi. Luna ya kwanza ya Russia inaaminika kuwa ni ya kwanza kufika mwezini. Vyanzo vya habari vinasema kuwa ulibuniwa kufika mwezini na kutua huko. Lakini kilipofika mwezini mwaka 1959 ulipita maili 3725, sawa na kilomita 5995 kutoka kwenye uso wake. Ikiwa Chandrayaan 3 ya India itatua mwezini kama ilivyopangwa, kutua kwa mafanikio hii itakuwa mafanikio makubwa ya kwanza kwa India, anasema Stefania Paladin. Wanasema kuwa mwaka 2019 hata kwa Chandrayaan 2 India ilijaribu kutua kwa mafanikio katika uso wa mwezi. Lakini hata hivyo haikufanikiwa kutua kwa mafanikio. Hata hivyo India ilijaribu kufikia ncha ya kusini kabla. India ilizindua Chandrayaan 1 katika mzunguko wa mwezi mnamo Oktoba mwaka 2008. Na kutuma mwezini Impact Probe ambayo ilianguka karibu na Shackleton Crater. Hata hivyo uchunguzi huu haukuundwa kwa kutua kwa urahisi. Lakini wakati huu mission ya Russia na India tayari ni tofauti, kwani zote mbili zinajaribu kupata mahali pazuri pa kutua kwenye nchi ya kusini ya mwezi. Ujumbe wote ambao umetumwa mwezini hadi sasa umetumwa kutua kaskazini au katikati ya mwezi. Hapa nafasi ya kutua ni cha juu kabisa. Na ni kwa sababu jua pia hufikia eneo hili. Lakini ncha ya kusini ni eneo la mwezi ambapo mwanga haufiki kabisa. Pia uso wa mwezi mahali hapa ni wa miamba mbaya na umefunikwa.
Marekani inataka kumtuma mtu kwenda nchi ya kusini ya mwezi mwaka 2025 kwa kutumia chombo kiitwacho Artemis 3. Katika kisa hicho, habari ambayo itapokelewa kutoka kwa wamiliki wa India na Russia itakuwa muhimu sana. Lakini Whitman Cobb anasema kutuma binadamu ni changamoto zaidi kuliko chombo cha anga za juu ambacho hakijawahi kurushwa. Sidhani kuwa wawili hao kwa namna yoyote ile wana mpango sawa, alisema. Sasa Chandrayaan 3 kimefikia wapi? Ujumbe wa Chandrayaan 3 umevuka hatua yake muhimu. Kama sehemu ya ujumbe huo, Chandrayaan 3 ilifanikiwa kuingia katika mzunguko wa tano na wa mwisho wa satelaiti ya asili ya dunia siku ya Jumatano. Hiyo inamaanisha Chandrayaan 3 sasa imefika karibu na mwezi. Na je, vipi kuhusu Luna 25 ya Russia? Vishnu Reddy, profesa wa sayansi ya sayari katika chuo kikuu cha Arizona, anasema kwamba katika siku zijazo itakuwa muhimu ni nani aliyeenda kwanza na nani aliyefuata. Anasema kuwa watu wa India na Russia ni karibu sawa na anatumai kwamba safari hizi mbili zitasaidia wanasayansi kujifunza zaidi kuhusu uwepo wa maji, madini, anga na vitu vingine mwezini. Ikiwa picha ya wazi ya mwezi inaweza kupatikana kutoka ncha ya kusini ya mwezi, hii pia itakuwa ni mafanikio makubwa. Makala hii imeandaliwa kwa msaada wa taarifa kutoka BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.